Jambo na karibu kwenye matukio ya 001. Miongoni mwa taarifa tulizokuandalia ni kwamba viongozi mbalimbali wamemwomboleza Beryl Achieng Odinga. Mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino amepuuzilia mbali kesi inayomkabili Nuru Okanga na Sulubu Masha ajitoa kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi wa Magarini na kujiunga na chama cha ODM. Vile vile tuna habari za michezo na za kimataifa ambapo mgombea wa urais nchini Uganda Bobi Wine akumbwa ama kampeni zake za kumbwa na vurugu kutoka kwa maafisa wa usalama. Karibu, jina langu ni LINECS MUNGUMBA.
001 FM. 001 FM.
Familia ya Odinga imekumbwa na msiba tena baada ya Beryl Achieng Odinga bintiye ama baada ya Beryl Achieng Odinga kuaga dunia hapo jana. Beryl ambaye ni dada wa seneta wa Oburu Odinga na Raila Odinga aliaga dunia hapo jana alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali moja jijini Nairobi. Kupitia ujumbe wa Facebook, Ruth Odinga alichapisha akisema tayari mwili huo ulikuwa umesafirishwa hadi kwenye makavazi ya Lee ambapo utakuwa unahifadhiwa. Viongozi mbalimbali wa kisiasa wamemwomboleza Beryl akiwemo Rais William Ruto, Gavana wa Kilifi Gideon Maitha Mung'aro na Kalonzo Musyoka wa chama cha Wiper.
001 FM. 001 FM.
Na kwingineko ni kwamba mbunge wa Embakasi Mashariki amepuuzilia mbali mashtaka yanayomkabili Nuru Okanga akisema ni ukiukaji wa haki zake kama raia. Kesi hiyo ilikusanya mawakili mbalimbali akiwemo Mheshimiwa Babu Owino, Abner Mango, Nordin Kagai, Shadrack Wambui na wengineo ambao ilisikilizwa hapo jana kwenye mahakama ya Milimani huko Nairobi, ambapo majibizano makali kati ya mbunge huyo na afisa wa DCI yalizuka, ambapo baadaye Babu alichapisha kwenye mtandao wake wa Facebook akisema vitisho havishindi ila ukweli.
Now, the certification for Isaka are those four. You said that you are certified in the year 2024.
Yeah.
Can you tell us the exact date?
If I can remember, it was on June 15th. If not, no, we normally send the request after doing some examination.
Very good. Just up to there.
Yeah.
June 15th.
Yeah, around that. Around there.
So this report that you wrote, you wrote it while you were not qualified, because the report was written on the date of, on June 11th, right? And so you wrote a report and then you were certified later on. Okay? So you were not qualified as at that time, my brother. Then go to that report. So your report is saying at the farthest corner here, read the date.
Yeah. 11/06/2024.
Very good. Then read the introduction.
On 11th June 2023.
Very good. Just at that particular point.
Yeah.
On 11th June 2023, continue reading.
Yeah. The National Case at CC was requested to provide information by letter reference DCI oblique IB oblique SU oblique 1 oblique 1 oblique 20A oblique volume decimal V11 oblique 22 oblique 21 on the below TikTok and YouTube account alleged to be involved in a case of publication of false information contrary to section 23 and cyber harassment contrary to section 27.
Thank you. Up to that point. So this report was printed on the 11th day of June 2024, correct?
Yes, Your Honor.
Then you were given a letter on the 11th day of June 2023. So you must have been a prophet to know that the accused person was going to commit an offense 1 year later, 1 year earlier, before. What can you say about that?
Hata hivyo, Babu alisema kutokana na kesi hiyo, mlalamishi ambaye ni Rais William Ruto anafaa afike kotini ili aweze kutoa ushahidi wake, huku akisema kama hatajitokeza basi kesi hiyo inafaa kutupiliwa mbali.
Thank you very much, members of the press. I'm Babu Owino, Nuru Okanga's counsel, together with other advocates who are here. Today, to our surprise, the prosecution has decided to Not to avail a witness, a key witness, that is an expert witness in Nuru Okanga's matter. And this has gone against the rights of an accused person, the rights of our client, Nuru Okanga, as per Article 50, Sub-Article 1, right to a fair hearing. Justice delayed is justice denied. So our client is really suffering. He's traveled all the way from Mumias to Nairobi at his own cost, only to come and find that the prosecution is not ready to prosecute his matter. And these are the signs, the easy signs that showing us that the state has already lost this case. We further want the prosecution to avail a main witness who is the complainant in this matter, who is President Ruto. We want to cross-examine him. We want him to come to court because you can't do a court, you can't do a matter, a case without a complainant. Who is complaining? The DCI cannot complain, and the prosecutors cannot complain. We want a complainant in court, and that is the next application we'll be making.
001 FM. 001 FM.
Na tukiachana na hayo ni kwamba gavana wa Kilifi Gideon Maitha Mung'aro alimpokea John Sulubu Masha wa chama cha Kenya Social Congress Party ambaye alikuwa mgombea katika uchaguzi mdogo wa Magarini utakaofanyika hapo kesho tarehe 27 Novemba. Sulubu alijiunga na chama cha ODM hapo jana na kujitoa kwenye kinyang'anyiro hicho akisema alikuwa kwenye serikali kwa miaka 30, hivyo basi hakuna haja ya kupingana na serikali hiyo.
Thank you very much. I'm humbled. I'm humbled. I'm humbled to be back home, to be back in ODM, the party of choice in Coast Province.
Na mimi kama mweka hazina wa chama nakwambia karibu sana nyumbani.
Yes. Asante. Asante. Sulubu Masha, nikiwa ni mgombeaji kiti cha MP Magarini ambao ni kesho kutwa. Na hapo awali nilikuwa ninasimama na kiti cha Kenya Social Congress, lakini kuanzia sasa I want to categorically state beyond any reasonable doubt. Maana mimi nilikuwa nikifanya kazi na serikali miaka 30. Na hivi sasa nimeona hakuna haja kupingana na serikali. Ndio sababu nimemwomba gavana wangu Gideon Mung'aro aniruhusu kurudi nyumbani, maana sikuwa nyumbani wakati huu. Sasa leo nimerudi nyumbani na ninashukuru kwa sababu Gavana Mung'aro amenikubali, amenikaribisha tena.
Hata hivyo, Sulubu alisema atawashawishi wafuasi wake ili wampigie kura Harrison Kombe siku ya Alhamisi ambapo ni hapo kesho.
Nitaenda kila mahali ambapo nilikuwa nimeahidiwa kura na watu wangu. Maana ninazo kura Garashi, ninazo kura hapa Sabaki, ninazo kura Adu, tena nyingi zenyewe. Nataka niende na niambie wafuasi wangu ya kwamba kuanzia leo kura zote ambazo zingekuja kwa debe langu ziende kwa ODM moja kwa moja, ili ODM ikapate ushindi mkubwa, ili Mheshimiwa Harry Kombe akaweze kuwa mbunge na ile miaka miwili ambayo imebaki akaimalize, halafu baadaye tutaongea na governor kama anaweza kuniachia na mimi 27. Na mimi najua yeye, nikiangalia uso wake yeye tu najua kwamba atazungumza na Mheshimiwa Harry Kombe ili na mimi aniachie 27. Sina mengi, asante governor, tena nakushukuru kwa sababu ya kuwa na wakati kuja kunikaribisha nyumbani, chama chetu tunachokipenda cha Pwani, chama cha ODM.
001 FM. 001 FM.
Na nitakomea hapo kwa sasa, na samahani hatuweza kupata habari za michezo na za kimataifa kama nilivyokuahidi hapo awali, kutokana na mfululizo wa sababu mbalimbali ambazo haziwezi kuepukika. Tupatane tena mwendo saa 2 ambapo nitakuwa hapa hapa kukujuza yale yote ambayo nitakuwa nimekuandalia. Jina langu ni LINECS Mungumba.
001 FM.